For the time being, mimi nafikiri wangemwacha Matola awe kocha mkuu ili approve kwa watu kama ana uwezo. Kwa sababu unapomtoa Matola ukileta kocha mwingine akaendelea kuwa assistant, bado uhalisia unaweza ukaukosa. Tumchukulie Dr. Samia Suluhu Hassan, alikuwa akimsaidia ngoma ngumu marehemu Magufuli, lakini amekwenda naye miaka 5 ya mwanzo, miaka 5 ya pili Magufuli kafa, mama kachukua nchi. Kaipeleka vizuri, hakuna asiyejua hilo. Sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kuaminiwa. Tumwamini Matola kwa sababu ukileta kocha mwingine sasa hivi maana yake atataka kuja kutengeneza mfumo wake ambao wachezaji hawatoweza kuadapt kwa kipindi kifupi ambacho kipo. Tutabaki pale pale. Mwisho wa siku bado ataonekana Matola anafanyia mafitna makocha wote nini, ingawa kweli kuna makocha 10 wameshatoka pale. Haiwezekani wote wakawa wabaya. Lakini mimi naamini tatizo sio Matola wala tatizo wachezaji, tatizo viongozi wa juu ambao wako upande wa mwekezaji. Watoke watupishe, ili mradi waje watu wengine wafanye kazi. Matola ataonekana mbaya kila siku, na sio Matola, hata ningekuwepo mimi Julio na mwingine mwingine na mwingine, wote wataonekana wabaya kwa sababu sera zilizokuwepo zina shida. Sasa hivi uongozi wa Simba hawataki kukubali, wenyewe kwa wenyewe hawapatani, hawapendani, hawasaidiani, wanaangamizana. Tuna tabia zetu zilizokuwa tukicheza sisi zamani. Zamani mimi nikiwa namba 2 wa Simba, mimi nilikuwa nikiona anacheza China, basi mimi naomba China aumie nicheze mimi. Lakini sisi wachezaji wa sasa hivi tu wanaombeana Mungu kwamba mwenzio akicheza, kwa sababu wote wanapata pesa sawa, wanaombeana Mungu mwingine afanye vizuri kwa faida ya timu. Lakini tukubali tusikubali, wana Simba tuache unafiki, wana Simba tuache kuburuzwa kwa kutumiwa kusema kutukana watu kwenye mitandao kama ninavyoongea mimi. Nimejitolea muhanga, nitukaneni, nipigeni, niueni, fanyeni kitu chochote. Ukweli ni kwamba viongozi wa upande wa Mo watupishe, waje wengine washirikiane na uongozi wa klabu, na kama hawataki basi watupe klabu yetu, wao waondoke, sisi tutatafuta mtu mwingine atatusaidia, mambo yatakwenda. Kwani kuna nini? Simba hii nyepesi kuongoza, inajikaanga na mafuta yake yenyewe. Watu wanaweza, wako watu wana plani nyingi za kupata hela bila kumtegemea mtu kwa kutumia brand ya Simba.